Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwenye katiba ya Simba ni kukubali matakwa ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Na Simba kucheza saa 8 sio mara ya kwanza. Tunakwenda Mbeya, tunakwenda kucheza saa 8 ya mchana tarehe 17, na wana Simba tutakwenda na tutasapoti timu. Kilichopo hivi sasa kuna mkakati unatengenezwa kutugombanisha kati ya Simba na shirikisho. Tuonekane wana Simba tunawabishia nini shirikisho. Sisi ni waeredi. Takwenda Mbeya, takwenda kucheza saa 8, na niwaombe wana Simba kwa moyo wetu tuliokuwa nao na mapenzi makubwa tuliokuwa na timu yetu, twendeni tukaisupport timu Mbeya. Wale watakaopata nafasi kwenda Mbeya na wale watakaobaki katika mikoa yao wabaki kwenye dua na sala. Lakini ninachoamini wanachama wa Simba kutoka Morogoro watakuja Mbeya kwa sababu karibu. Waliokuwa Dodoma watakuja Mbeya kwa sababu ya nini? Karibu. Waliokuja Iringa watakuja kwa sababu nini? Karibu. Watakaokuja Songea, watakaotoka Songea watakuja kwa sababu ya nini? Karibu. Hiyo ndio sera ya wana Simba iliyoko mbele yetu hivi sasa. Sera sio kupinga muda, sera ni kwenda kucheza, kuna namna ambavyo matakwa ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kamilika.
Vipi majirani wenu wangepangiwa saa 8 ingekuwaje?
No comment. Yako mambo mengi ya Simba tunapaswa kuyazungumzia. Wao wache wazungumzie basi, wache wazungumzie Simba anacheza saa 8, sisi tunakwenda kukamilisha. Lakini kwa nafasi niliyofika nayo sasa hivi kwenda kujadili vitu ambavyo si vya msingi vya mtani, siwezi kuvijadili. Mimi najadili vitu vya mtani vya msingi kwamba kashindwa kutengeneza uwanja, hivyo vya msingi. Najadili kusema mtani alichoomba Jangwani sicho alichopewa na jiji, na vipimo ninavyo. Kama mtu akibisha mpaka ramani ninayo, wallahi ninayo ramani, na vipimo alivyopewa ninavyo, lakini sio vitu ambavyo vya msingi siwezi kuvizungumza hivyo.
Pengine matarajio ya ubingwa msimu huu?
Yes, 100%. Ubingwa ni marathon, bado tunapambana. Tunakiri anayeongoza anatuongoza kwa pointi 2, amebakiwa na mechi 5, nasi tumebakiwa na mechi 5. Sisi tunaamini kwenye mpira kuna mambo mawili au matatu. Unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, na unaweza ukafanyaje? Ukasuruhu. Kilichopo mbele yetu sisi kama Simba tunaendelea kupambana kwenye mechi zetu. Lakini kuna msemo unasema, siku moja alinifundisha mama yangu Mama Doris wa Demwai, pamoja na kaka yangu rafiki yangu wa karibu wa Abasiari Dodoma, aliwahi kunifundisha akanambia, siku zote ukimwona kobe juu ya mti basi ujue hajapanda kapandishwa. Ukimwona Yanga anaongoza kwa pointi 2 basi ujue pointi hizi kazurumu na maamuzi yaliyotolewa na waamuzi kwa makosa, kwa bahati mbaya ndio maana anaongoza ligi.
Hapo unamaanisha nini Mikoi?
Ukizungumza hivyo kauli pia aliyekuwa kocha wenu Dimitar Pantev, yeye ameenda kule Botswana na amebeba ubingwa na amesema Tanzania hamna ushindani bali kuna Simba na Yanga.
Yes. Yuko sawa.
Na ulifikiri kwa nini Simba?
Yuko sawa.
Kwa nini
Na leo namzungumzia Pantev tu. Yuko kocha alitoka Dar es Salaam Young Africans alisema mimi naondoka, hamna ushindani.
Cedric Lamo.
Na ndio maana hii leo sisi watu wa Simba ukituambia Simba mabingwa tunakwambia ndio. Kwa sababu tunaamini kwenye ligi kuna nini? Kuna mapambano. Lakini kuna wenzetu wanasema kwa 100% kwa sababu wanajua walichofanya, walichokifanya.
Ala. Kwa hiyo yale maneno ya Cedric Lamo.
Na ndio maana leo hii wenzetu ikatokea bahati mbaya wakafungwa, wanakuja na sera ya uwanja kuwasaulisha watu kama timu imefanyaje? Ifungwa.
Au wanamfunga
Lakini sisi timu ikifungwa tunaamini kwamba timu imefungwa ni moja ya matokeo ya mpira wa miguu. Leo nyinyi waandishi hamjui Yanga kazurumu Zanzibar? Hamjui?
Yanga amefanyaje?
Amezurumu Zanzibar.
Wapi?
Yanga amepata matokeo ya suruhu kwa makosa ya kibinadamu waamuzi, hamjui? Mbona wenye mpira wao wamesema? Ukimwona kobe juu ya mti, ukiona Yanga anaongoza ligi, sema kokote kwa makosa ya kibinadamu ya nani?
Onyinyi
Maliza Deriki. Mbona kata? Au ndo wale wale? Ole wenu waandishi wa habari na mafarisayo, maneno ya Mungu. Ndio?
umeona? Kwa leo mnakimbilia kwenye makosa ya waamuzi na Mikoi.
Yepi? Kama
Hata wachambuzi pia walisema kwamba Simba ndio timu pekee inayonufaika na makosa ya waamuzi.
siamini kama mchambuzi mwenye taaluma anasema hayo maneno. Labda wamesema wasimulizi wa mechi. Nyinyi waandishi mnashindwa kutoa tofauti kati ya mchambuzi na msimulizi wa mechi. Uchambuzi ni taaluma. Usimulizi wa mechi sio taaluma. Hata mtoto wangu Tariki akiamua anakuwa nini? Msimulizi wa mechi. Ndio. Leo hii mpaka sasa bingwa wa Afrika hajajulikana.
Kesi bado ipo kwenye mpira wao. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limekwenda kumpoka ubingwa nani? Mono nani? Senegali. Sababu ya msingi ni nini? Senegali alitoka kwenye eneo la kufanyaje? La kuchezea mpira. Leo kuna mtu kakaa kwa Mzee Mbonde kwenye nchi kaachwa. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.